So kuna taarifa tayari ambazo tulikwisha kuzipokea na baadhi ya video zikionyesha kwamba Davido sasa na Chioma wanataka kuhalalisha ndoa yao, wawe mke na mume officially kabisa. Can you imagine? Baada ya heartbreak zote, lakini final wanastahili sasa kuoana au mwingine kuolewa na mwingine kuoa. Yani sasa hivi imefika wakati mzuri sana. So tumeanza kuona maandalizi ya harusi na leo ndo harusi yenyewe ambayo itakwenda kufanyika. Lakini pia kulikuwa na tangazo kwamba hiyo harusi itahudhuriwa na mabilionea. If you're not a billionaire, usikanyage kwenye hiyo harusi. Can you imagine? Hamna kadi. Kigezo ndo hicho. Uwe bilionea. Kama unajiamini wewe ni billionaire, basi fresh. You can step in kwenye harusi ya Davido na Chioma. Lakini if you are not, so sorry for you. Hakuna nafasi yako. Yeah, but moja kitu ambacho kimeendelea kuthibitisha kwamba hii harusi ni mabilionea. Unajua bana, harusi zote hufanyikaga Jumamosi. Jumamosi ndo harusi zinafanyikaga. Lakini leo ni Jumanne. Au sisi na Nigeria tuna different, kuna difference ya siku? Hapana bwana, siku ni hivyo hivyo. Labda tu uniambie masaa. Lakini kwa siku mimi naona najua ni sahihi. Yaani ikiwa huku Tuesday basi na Nigeria ni Tuesday. So nikukumbushe leo ni Jumanne, siku ya kazi, lakini harusi ya mabilionea. Sasa si washapataga hela, washajipata. Wana shida gani ya kufanya harusi Jumamosi? Eti ndo weekend. Kibongo bongo harusi zote zinafanyikaga weekend. Lakini kwa Davido kwa sababu ni harusi itakayohudhuriwa na mabilionea, wanao muda wa kutosha siku ya Jumanne, na ndio hivyo wamehudhuria. So tumeona moja ya video hapa ikiwa inamuonyesha babake Davido akiwa tayari kabisa kwa ajili ya kumpokea mkwe rasmi kabisa kwa heshima zote, ya kwamba Chioma sasa ni officially mke wa Davido. Lakini pia tumeona picha ya I mean video ya Davido akiwa pamoja na wale wapambe tunaoita wapambe ambao wanakuwa pembeni yake. Mavazi fulani vya Kinigeria kweli. Hii harusi ya kibilionea. Kibilionea. Watu wengine hapa tungehudhuria tusingeacha kutoka na hata bilionea mmoja kweli. Bongo TZFM, my name is Irene Faustin. This is Get Stories na Irene Faustin.